Shoga yangu, sasa tushafika. Hapa kilichobakia anaenda kushoto, anaenda kulia, anaenda.
Au si?
Ndio. Alafu kingine nitakusahau. Yaani sipati picha endapo ndo nafika nyumbani. Shangazi na mjomba endapo ndo ataniona sasa mtoto wao ndo sasa narejea, afu nipo kwenye ubora wangu.
Ah? Yaani mimi sipati picha kutoka nyumbani kwa mamangu mpaka kaja. Mama toka babangu alifariki. Mamangu alikuwa hana hata furaha. Yaani alikuwa yupo yupo tu. Kwa hiyo mimi ndo inabidi nikae kama ile, si unajua eh?
Ndio maana nakupendaga.
Kwa hiyo ndio muda.
Alafu kingine, sasa hivi tutakaa nao muda mrefu. Unajua kwa sababu gani? Tushamaliza masomo yetu. Sasa ni muda wa kukaa nao, tuna relax, tunawapa furaha muda wote, au unaonaje?
Tambwe tambwe ni tambwe tambwe ni tambwe tambwile chingonya ngonya chingonya cha mwaka jana nalunde nalunde bitisani kalunde chikonda pinda kuno mkono pinda kuno mkono. Ha! Mwanangu Kiokote. Mwanangu jamani, umerudi tena kijijini.
Shikamoo mama.
Maraba mrithi wangu.
Mzima.
Mzima mimi, habari za shule?
Nzuri za huko.
Salama.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mama, na upunguzi kuna naye pato.
Nisinenepe, si niko peke yangu mwanangu.
Ah?
Nakondea nini sasa?
Kwa hiyo kuna nepa sana.
Acha ninenepe mwanangu. Yaani kwa nakuwaza mtoto wangu. Eh?
Ndio sharudi.
Karibu mwanangu, karibu sana.
Asante. Asante.
Karibu ndani.
Asante mama.
Naomba begi nikupokee mwanangu. Mwanangu menenepa. Wewe, za masomo. Eh? Kutegemea kama unaweza kurudi wiki hii. Yaani mwanangu menenepa. Habari za huko shule?
Nzuri mama.
Mwanangu, hebu nipe habari za huko shule.
Ah, kwa shule yani ni safi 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 sana.
Lazima iwe hivi, mimi nilijua. Wewe mwanangu kichwa.
Mama mjuaje?
Nisijue tena. Watu wanajua kabisa hapo mwanangu bibi Kiokote alienda shule kusoma. Alafu ni shida kujua kama wewe vipi?
Mama wewe bana. Mimi hapa nasubiri majibu tu, nishamaliza hapa nasubiri majibu tu ya kazi basi.
Majibu ya kazi.
Uanze kula matunda.
Ah, Mungu. Yaani hivi ulivyoniacha peke yangu. Yaani Mungu ulivyoniacha peke yangu, mimi najua matunda mtoto wangu na faidi peke yangu. Vipi sasa?
Na hiyo peke yako.
Peke yangu ndiyo, kwani niko na nani? Baba yako alishafariki siku nyingi. Si niko mimi tu tena wagama shangazi yuko na nini? Mimi watanisaidia nini?
Usijali.
Ndiyo.
Wakati ushafika.
Sasa kuna kitu nitakwambia. Lakini hicho kitu sikwambii sasa hivi wala baadaye. Ndio ukae hivi mwanangu.
Mimi nataka uniambie sasa hivi.
Sikwambii leo mpaka uoge. Kachukue maji, uoge, ukae fit, afu nitakwambia.
Kweli?
Ndio.
Kweli mama?
Nenda ndani kabadilishe nguo. Twende na mengine mwanangu.
Haya mama.
Kuzaa raha.
Mama. Mama. Mimi nishamaliza kusubiri wewe.
Haya nakuja. Naona ushaoga mpendeza mwanangu tayari.
Kama ulivyoniambia.
Sawa. Mimi mwanangu nilikwambia baadaye nitakuwa na maongezi na wewe. Na pia kuna kitu nataka nikupe, nikurithishe.
Ndio maana kwamba mamangu kusikiliza.
Chetu, hapa ndo napoishi. Na karibu sana. Na ujisikie kama uko nyumbani. Lakini vile vile sikai peke yangu. Nakaa na mdogo wangu Mbalapi.
Hey, kumbe Mbalapi yupo?
Ya, Mbalapi yupo.
Maana ni muda mrefu nilimwacha akiwa mdogo.
Ya, ni muda mrefu sana. Na sidhani kama sasa hivi ukimwona utamkumbuka kwa sababu kashakuwa ni mtu ambaye ni kwanza mrefu.
Kweli?
Sidhani kama utamkumbuka. Kwanza kabisa Chetu, kitu kimoja ningependa kukwambia. Naomba usahau mambo yote ambayo yamepita. Na mitihani tumeumbiwa sisi wanadamu. Sawa. Kwa naomba ujitahidi kusahau yale ambayo yamepita. Na ugange yajayo. Sawa.
Sawa, mimi nashukuru kwa hilo. Nimekuelewa, nitajitahidi. Ingawaje nitachelewa. Lakini ndio hivyo nitafanya, nitakuwa sina jinsi. Kama ulivyotangulia kuongea kwamba tunazaliwa na tunakufa. Ni kweli. Ila wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani pigo nimepata mimi. Pigo kubwa sana ambalo nimelipata mimi. Ila Sina jinsi.
Kwa hiyo usijisikie mpweke, kuwa na amani. Hapa ni nyumbani na wote kaa hapa. Tutakuwa tunaishi hapa na maisha yetu yote tutayapanga hapa. Na kingine ni kwamba sasa hivi najishughulisha na biashara yangu kama unavyoona, nauza pombe. Na nimeanza kuuza pombe kipindi ambacho ugonjwa wa kipindupindu ulipoingia, kwa sababu biashara zangu ambazo nilikuwa nazifanya ziliathiriwa sana na ugonjwa wa kipindupindu. So unajua nilikuwa nauza matunda. Kwa hiyo ule ugonjwa ulivyoingia nikajikuta tu ghafla nimehamia kwenye biashara hii ya pombe. Na ndio biashara ambayo inafanya mimi nakula pamoja na mdogo wangu Malapi.
Sawa, haina shida kwa sababu riziki mtu unapata kutokana na Mungu jinsi alivyokuandikia. Haiwezi kumkufuru Mungu. Kwa nini umenipa hiki? Kwa nini umeamua mimi nifanye hivi? Hapana. Rizika na ulicho nacho. Na riziki ni kile kitu ambacho unakitafuta kwa halali na ambacho unakipata kwa njia ya halali.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Shika zako kama zinaliwa ukale kwenu.
Samahani lakini mama, nilikuja kumuulizia Kiokote, nasikia karudi kutoka chuo.
Kuja kumuulizia Kiokote, nasikia kaja kutoka chuo. Kiokote ni nani yako?
Rafiki yangu.
Rafiki yangu. Kiokote na rafiki jiji hichi. Toka.
Mama.
Toka. Toka. Shh. Toka.
Mbona kunisusa kwa shoga yangu?
Kawaida.
Ah, kaenda kunisusa au sio? Haya, leti habari.
Hivi mwenzangu, umemkuta mamako?
Nimemkuta. Kafurahi. Yaani kafurahi. He. Amna. Vipi mbona mnyonge?
Hamna.
Hamna wakati kuna una huzuni, hamna nini?
Kiukweli shoga yangu, tulipokuwa tunapanga pale njiani kipindi tunaachana, sikutegemea kabisa kwamba itatokea kitu ambacho kimenitokea.
Unamaanisha nini sasa?
Kiukweli walezi wangu, tegemezi langu ambalo nilikuwa nalitegemea katika maisha yangu, umefariki. Nimebaki yatima, nimebaki mkiwa. Kwa nini kila siku mimi? Mungu nimemkosea nini mimi mpaka anaamua kuniadhibu kiasi hiki?
Unakufuru Mungu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo bana. Nyamaza. Najua umelia sana. Pole. Ni ya dunia. Mungu ndiye anajua kila kitu. Wewe huwezi kupangua. Pole sana shoga yangu.
Basi sawa, nimekuacha sababu nilikuja tu mara moja kuangalia na nirudi nyumbani.
Mara hii ndio unaondoka.
Si unajua niko peke yangu.
Sio tuna hata chai.
Amna, sijali.
Haya sawa, subiri nikusindikize.
Shoga yangu, hivi namuelewa kweli mama?
Hamna, tu tukavurugwa labda.
Shoga yangu sio kwa kuvurugwa huko. Tunampisha hapa kati anashindwa kupita, anakuja anapita nyuma yangu, afu namsalimia pia ananisema anashindwa kuitikia salamu yangu. Shoga yangu mimi nina wasiwasi mama yako ni mchawi.
Hamna bwana. Sasa imani yake. Huenda mila zao haziruhusu kupita katikati, ndio maana.
Sio kwamba hapana. Hapana, yaani mtu yoyote yule ambaye anashindwa kupita katikati yake huyo ni mchawi. Kataa kubali, ila ukweli ndio huo.
Ah, basi sio hizo mada. Mimi sijui ni mama.
Ah, poa, usijali. Bye.
Mama mbona umekaa hapa?
Tena nilikuwa nakusubiri wewe kwa hamu. Mshenzi mkubwa wewe. Hivi yule ni nani?
Rafiki yangu unasoma naye.
Rafiki yangu nilisoma naye. Hivi wewe nilikwambiaje katika hiki kijiji? Yule kunipisha mimi katikati?
Sasa mama unaomba kana kupita katikati.
Eti kuna ubaya gani kupita katikati? Mtu mkubwa kama mimi nipite katikati? Wewe unajua maana ya kupita katikati? Nilikwambiaje? Sitaki uwe na rafiki yoyote katika kijiji hichi. Alafu wewe unakuwa na marafiki kila siku, unakuwa na rafiki. Yaani wewe mtoto wewe. Hebu pita ndani huko, mshenzi mkubwa. Pita huko. Yaani mpaka watu kijijini hapa mimi hawanipendi, nimekwambia. Kila mmoja anataka, yaani anataka mimi nisilime. Wanataka mimi nikivuna uniwagawie. Wewe!
Kuna wakati unaweza ukahisi dunia imekutenga kabisa, kwa sababu kila wanachokifanya hakiendi, kila wanachosukuma hakisogei, mpaka wanasema sasa haya maisha haya inabidi nikae naye chini tuongee hizi tofauti mimi na maisha ziishe. Lakini we Zingizi, Zingizi, leta pombe bwana, eti nipe mambo yangu.
Hey! Haya, anakuja.
Wewe unanipa mimi? Weke pale. Alafu mmekwambia lete mambo yangu. Wewe unaenda kichupa. Leta ingine.
Chetu. Chetu.
Hem pombe bwana.
Emleta nyingine.
Haya.
Eh.
Mwambie alete nne arudishe mbili.
Ah, wewe nani? Sasa wewe. Hapo nimekukubali. Umeleta kitu. Umeleta kitu. Umeona demu sasa? Umekuja na demu mzuri. Demu amependeza mpaka mwenyewe nakubali.
Sasa kwani jamani umkumbuki?
Nani?
Chetu.
Nikumbushe.
Chetu bwana. Shemeji yako.
Ah, huyu msomi.
Hapo hapo. Ndio huyo sasa.
Eh. Eh bana, hongera sana. Mwanaume ili ukamilike, nitakuwa uwe mwanamke.
Wewe.
Umeona? Lakini sasa yote tisa umwangalie huyu.
Hela yangu wewe. Hela yangu.
Huyu kamchukua mama Sabina huyu.
Usinisingizie.
Amna. Wewe umemchukua mke wa baba Sabina wewe.
Kuja kunywa pombe.
Wewe tabia yake.
Kwa makini na huyu. Wewe ikizaidi ya kipanga. Sasa maisha inatakiwa uwe unapambana hapo safi.
Wewe shida.
Mtoto mzuri akijishuzi.
Unataka kuja na
Umeona, nataka watoto wazuri kama hawa. Ndio.
Umo umo.
Nini?
Hivi nyinyi?
Nini?
Ina maana nyinyi hamna kazi nyingine ambayo mnaifanya, kukicha kazi ya kufikiria pombe tu basi.
Hakuna dunia bila pombe.
Sawa.
Kabisa mkuu wangu.
Na watu wangekuwa hawana akili dunia nzima kama sio pombe.
Sawa.
Wewe unaangalia pombe ndio kila kitu.
Yes.
Sisi tunajua.
Ndio.
Kabisa mkuu wangu
Sawa.
Ukinywa pombe unakuwa na akili nyingi kupita maelezo.
kabisa.
Sawa. Sawa.
Wewe sema umeona Zingizi amechukua mtoto mdogo tena msomi.
Sahihi, sahihi.
Kama angekuwa sio mnywaji pombe angechukua mtoto mzuri.
Na hela hana.
Haiwezekani.
Mtoto wake amna, na wanywaji ndio tuna hela kushinda hata nataka niseme na wasio kunywa pombe.
Sina walevi. Sawa. Na tunazidi kunywa tu.
Na wewe kama unywi ondoka.
Mwagize mbio.
Nani? Amna, hanywi pombe ondoka.
Kwanza wewe zingizi katika jambo la maana, mwanaume kamili anatakiwa awe na mwanamke.
Oya.
Stendi.
Leta hela hii.
Kwani mimi hapa nishai kuondoka bila kulipa?
Wewe nipe kabisa hela yangu bwana. Mimi nakujua wewe uchelewe kuinuka na kuondoka.
Takupa.
Utanipa saa ngapi?
Mimi nitakupa.
Afu usije ukatapika hapa.
Usijali, pesa yako mimi nakupa fresh bila matatizo yoyote.
Weka pombe hapa, weka pombe.
Wewe zingizi. Afu mwambie mkeo nani?
Wewe.
Wewe zingizi.
Weka pombe nyingine, unasubiri nini hapa? Unaacha. Hapo huu unakuja na watoto hata hawajui.
Hebu agiza wengine wanawake wasilete mkeo.
Tasema.
Hakikisha unazisuuza vizuri sana.
Shikamoo.
Nimekwambia hizo shikamoo nimezipata toka sijui lini mpaka sasa hivi na miaka mingi. Hiyo shikamoo sasa hivi sina maana nayo. Wewe mtoto wewe. Wewe kunipisha mimi katikati.
Lakini mama, kwani kuna tatizo gani mimi kupisha katikati?
Wewe unajua maana ya kupita katikati? Mpaka unasimama kabisa na kuniambia mimi nipite katikati?
Sijui, na ndio maana nikakupisha katikati kwa sababu ningekuwa najua nisingekupisha katikati.
Mtu mzima kama mimi sio rahisi nipite katikati. Maana ya kupita katikati kwetu ni mwiko. Kama kwenu mnapita pita katikati, huko huko kwenu, si kwetu hatupiti katikati. Mtu mzima kama mimi uniambie pita katikati? Kwanza nani alikwambia wewe una urafiki na mwanangu?
Mama, mimi Kiokote ni rafiki yangu tangu tuko chuo. Na hata safari ya kutoka chuo kuja hapa tuliongozana, tulipanda gari moja, tumefika wote mpaka hapa.
Aha, toka huko chuo. Sasa huko huko chuo, sio hapa, hapa sio chuo. Hapa ni kijijini. Kijiji hiki hakuna rafiki wa mwanangu na mimi mwenyewe sina rafiki tangu nimeingia kijiji hiki, na wananifahamu sana kama mimi sina marafiki. Nakwambia sitaki, sitaki na ukome kuwa na urafiki wa mwanangu. Lakini mama nini? Mimi mama yako wewe. Nimekwambia sitaki na usirudie tena. Sitaki uwe na urafiki wa mwanangu. Wewe. Wewe nipishe mimi katikati. Unajua maana ya kupita katikati wewe?
Naomba uishie hapo hapo. Umetoka kwako asubuhi yote umekuja hapa. Unatafuta nini kwangu?
Tena wewe ndio ukome kabisa. Na usinisogelee. Usinisogelee.
Naomba nikwambie kitu kimoja wewe.
Utaniambia nini mimi?
Usizani sifa zako za hapa kijijini tutakuwa tunakuogopa.
Wewe ndio nimekwambia hivi, wewe nimekwambia wewe. Wewe ndio kabisa. Yaani siku zako nakwambia hauna siku za kuishi.
Wewe kwamba
Nimekwambia hauna siku za kuishi. Huwezi kuniambia kitu.
wewe huwezi kunitisha mimi.
Nimekwambia hauna mwisho, yaani nimekwambia hivi.
Wewe hauwezi kunitisha mimi. Wewe mama vipi wewe?
Yaani kuna yaani wewe.
Wewe mama wewe chizi nini umechanganyikiwa nini wewe?
Chizi mimi eh? Mimi chizi eh?
Asubuhi asubuhi usitake karibu siku za watu wewe.
Chizi mimi eh?
Zingizi, naomba nisikilize.
Mimi chizi.
Mama.
Mtanitambua.
Mama vipi huyu?
Nimesema mtanijua.
Mimi sikuogopi.
Mtanijua.
Mimi sikuogopi.
Kijiji hiki hakuna mtu asanijua. Ndio kwamba mtanijua.
Nakwambieje? Mimi sikuogopi wewe mama wewe.
Nimekwambia nyinyi.
Hem toka hapa.
Mimi natoka lakini mtanijua.
Mama, naomba nisamehe mama.
Hamna siku nyingi. Yaani hamna siku nyingi. Na siku hii ya leo ishi.
Utanifanya nini wewe?
Nimekwambia mtanijua.
Nakuuliza utanifanya nini mama wewe?
Mtanijua katika hiki kijiji mtanijua.
Wewe huwezi kunifanya mimi chochote.
Nimekwambia mtanijua. Naondoka.
Mshenzi wewe. Carmen Fernandez Calmo. Tia.
Unaona mtu anaongea kauli chafu kama hizo bado anaendelea kujibishana naye.
Huyu mama mshenzi huyu anataka kila mtu amuogope katika kijiji. Mimi simuogopi. Mimi ndo zingizi, mimi sina.
Hata kama hiyo ni mkubwa wako, kwani unashindwa kujishusha?
Yule mama mshenzi tu ule.
Basi basi kaka.
Tia. Tuendelee na kazi. Ah.
Chetu.
Zingizi. Zingizi. Mbapi! Mbapi!
Hey.
Zingizi. Zingizi.
Kaka. Kimekuta nini tena kaka?
Sijui.
Kaka. Kaka.
Zingizi.
Kaka. Kaka amka kaka basi.
Zingizi ya.
Kaka.
Zingizi.
Kaka. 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 Kaka.
Zingizi.
Kaka.
Zingizi. Naomba tusaidie.
Yesu, saidie kaka wangu.
Amefanya nini?
Kaka.
Kanguka tu. Zingizi.
Hebu subirini basi, hebu subiri.
Japa kaka. Kaka Zingizi. Kazingizi. Kazingizi.
Zingizi.
Kazingizi basi amka kaka. Kaka.
Ameshanyoka. Tegemezi kwangu.
Ba piga kelele. Kelele. Eh? Kuna nini? Kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Uliza kuna nini? Ah. Nani? Zingizi. Wewe, mtulieni kwanza hapo mpiga mkelele. Wewe Zingizi. Huyu rafiki yangu hajafa. Huyu amezidiwa na pombe. Mimi mwenyewe ulioniona. Nakunywa pombe akazidiwa wiki moja nzima. Nakaa hapo nainuka tena. Huyu pombe hamna kitu.
Unaongea nini?
Pombe huyo.
Unaongea nini? Nakwambia unaongea nini? Ona kangu hapa ananiambia nini?
Mbaraka, hebu subiri Mbaraka.
Unaongea nini? Habari yako unaongea nini?
Hebu mwache kwanza, mwache kwanza. Hebu mwache.
Wewe mtoto mdogo sana wewe.
Hizi ni pombe.
Wewe huwezi kutisha mimi.
Wewe na Yesu uondoke bwana.
Sisi tumekulea wenyewe mtoto.
Sikiliza, hebu tumjali kaka yako kwanza, sawa? Hebu tumjali kaka yako.
Wewe Zingizi huyo rafiki yako.
Kaka yako.
Wewe mtoto leo utatisha mimi.
Tu. Yaani mpaka naingia, mpaka nakaa, hata upo kabisa.
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani kiukweli kimwili niko hapa, lakini kiakili na kifikra siko hapa.
Hutaki kuwaza kiasi hicho, matatizo tumeombea binadamu.
Ni kweli na ninalijua hilo, lakini sio kwangu mimi. Kila siku mimi, kwa nini? Eh? Kisura, nimemkosea nini mimi Mungu mpaka naamua kuniadhibu kiasi hiki? Wewe mwenyewe unajua ni matatizo gani ambayo nayapitia. Nimezika baba, nimezika mama, mjomba, shangazi, pia wakaona haitoshi, wakanichukulia kipenzi changu, msaada wangu ambao nilikuwa nautegemea katika maisha yangu. Kutegemea mimi naishije?
Basi kumbuka unamkufuru Mungu. Hii ni mipango ya Mungu, hutaki kufikia kuongea maneno yote hayo. Sijui unanielewa?
Ni kweli, lakini kila siku kwangu sijasikia wenzangu wote ambao nakaa wanalia. Sijakuwa na mwenzangu wote ambaye ameondokewa na mzazi wake zaidi yangu. Tena tegemezi ndio ambao nachukuliwa.
Chetu.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Nategemea nafanyaje?
Unakufuru ukiongea hivyo. Ina maana unamkosoa Mungu eh?
Hapana, hii sio mipango ya Mungu. Hii ni njama mama yake Kiokote, na ninakuwa pia haki ya Mungu, lazima nilipize kisasi, siwezi kumwacha.
Wewe Chetu, hivyo si msomi wewe?
Ina maana usomi wangu mimi ndo naamua kuniadhibu kiasi hiki, kusoma kwangu mimi ndo naamua kunifanyia vitendo kama hivi. Kamwe sitalifumbia macho ile swala, Lazima nilipize kisasi na wao wasikie maumivu kama ninayasikia mimi katika moyo wangu.
Usitakiwi kufanya hivyo rafiki yangu. Maisha na maisha tunaishi tunakufa. Kwa hiyo usifike kumlaumu Mungu kabisa, unakosea.
Naongea kitu ambacho nakiongea na maanisha. Alikuja mama yake Kiokote, akaja akatamka maneno kwamba mpenzi wangu mimi hana muda mrefu kuishi, anampa masaa machache tu. Ni kweli alichokiongea kimetokea. Unategemea mimi namfikiriaje yule mama? Unategemea hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Basi mimi nikuja tu kukupa pole na matatizo yaliyokufika. Maana takia umerudi hatujaonana mpaka umefika na matatizo. Mimi nimekuja tu kukupa pole.
Sawa, nitafunga moyo, lakini kauli yangu, msimamo wangu uko pale pale. Lazima nilipize kisasi, na kuanzia leo mimi na Kiokote urafiki umeishia hapa.
Usifikie huko.
Najua yote ya Kiokote ndo sababisho, yote ya Kiokote ndo ameyataka mpaka nafikia hatua hii. Kwa hiyo mimi bwana nijitenge, nikae mbali naye, ili mradi niishi kwa amani katika moyo wangu.
Yaani umefikia pabaya sana. Ila pole, mimi nikuja tu kukuona.
Unaogopa kama kweli vile eh? Chawi mkubwa wewe. Taarifa zako tunazo, japo wewe taarifa zetu huna, kuwa tunajua kuwa wewe ni mchawi. Sasa basi, hatuna muda wa kupoteza. Wewe ni mchawi. Kwa nini unakiuka sheria ya kijiji chetu? Sasa hatuna haja ya kukuchukua na kukupeleka kwa mwenyekiti. Tutamaliza sisi wenyewe. Ngarambe, fanya kazi yako.
Kiokote, mamako amemuua.
Mama yangu?
Mamako amemuua wewe.
Mamangu mimi? Twende.
Mbona mmekaa kama wakiwa hapo vipi jamani asubuhi asubuhi eh? Vipi? Mbona mmekaa kama wakiwa? Mbona leo si wasomi? Wa, muone mbalapi vipi?
Hivi wewe, kwani hujui kama hapa kuna msiba?
Penzi, wacha nikusifie penzi.
Asa alokufa sikafa. Ya nini kuendelea kukaa hivyo kuya wewe mpango msiba.
Penzi, acha nikuimbie mpenzi. Ah, mpenzi, wacha nikusifie penzi.
Kamanda kafika.
Mpenzi, acha nikuimbie mpenzi.
Wa.
Wewe ni wangu. Hey, eh.
Katuzi, tusikilizane. Mimi nimeamka asubuhi sijatoa loki, au sio? Nakutana yeye wamekaa tu ya huzuni, shida nini sielewi. Hebu achukulie maelezo kwanza.
Shemeji, sema hivi. Makiwani ameshapita. Kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa.
Lakini shemeji, mimi na wasiwasi Zingizi ameuawa kwa uchawi.
Kweli kabisa shemeji, kitu ambacho unakiongea uko sahihi, tena unaenda mule mule, kwa sababu haiwezekani mtu ghafla tu anatoka huko anakuja hapa kichwa kichwa, mtu anaanguka amekufa kweli.
Umeona?
Mimi hapo nakataa. Nachojua mimi Zingizi kafa kwa mipango ya Mungu.
Kijo, hata wahenga wanatuambia usilolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Nini?
Na ukiona kiza kinaendelea ujue kuna kucha.
Ah, mshakuwa wahenga tena sasa hivi mnanipa methali, si ndio? Eh?
Lakini shemeji, haya mambo yapo hamna?
Sasa
Yaani haya mambo yapo na yanaendelea kila kukicha.
Umeona sasa?
yaani mara 10 ilochozi lake wamechanganya na pombe, nikakuna maana mimi nikatoa loki. Unakaa mtoto wa kiume unaangalia.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Wewe nisikilize Katuzi bwana.
Eh.
Wewe kaa na watu wako, au sio? Mimi nitaenda hata kwa mapeleke kule, nitaenda kunywa.
Nasema hivi. Haya, kwa sababu Zingizi amekufa.
Wa mtajua wenyewe.
Sasa hapo.
Kunywa kwa mapeleke.
Ah, bye.
Baba nawe
We hapo ya dogo. Kwani hata mimi ndo namuua kaka au unataka tu kunifuatilia fuatilia?
sawa, hujaua nenda.
Kuna wakati lazima utumie busara. Sisi tumekulea wewe, tukija kunywa pombe hapa wewe ndio unaishi. Kwa nini huna adabu?
Sawa shemeji, mimi nakuelewa.
Ndio. Asa asiniletee mimi habari. Naondoka tena. Jinga wewe. Wewe yani wewe kaa na wewe sijatoa. Naenda kwa mama nani. Umesikia? Naenda kwa mama nani. Naenda ku Shenzi. Wewe mtoto mdogo unaongeongea kila siku. Naondoka zangu. Natoa ujinga kila siku unaongea wewe tunatoa loki mbele.
Wazee, vijana nimeniiteni hapa. Hapa kuna mama mmoja hapa amepotea. Na nyinyi ni nyinyi wababe sana wa kuwamali wa kuwachapa hawa wachawi wakijulikana. Sasa kuna mama huyu, Mama Kiokote haonekani. Sasa namuulizeni kwa ujumla, huyu Mama Kiokote mlimuua au la? Muniambie ukweli wenu.
Sawa. Naweza kusema tumefanya matukio mengi sana makubwa. Lakini hili hatujalifanya sisi. Labda kuna watu wengine wamelifanya, si ndio? Lakini sisi hatujalifanya. Na labda niulize, huyu mama ni mama gani?
Huyu mama anaitwa Mama Kiokote.
Mama Kiokote. Mama Kiokote. Sawa. Sawa, hapana, Mama Kiokote hatujahusika na hilo. Kwa sababu kwanza Mama Kiokote alikuwa mpole, alikuwa mkarimu, alikuwa mcheshi na alikuwa hana shida na watu. Na Ilikuwa mambo yake anafanya yeye kama yeye. Tunawezaje kuua mama mtaratibu kama huyu jamani? Eh? Hatuwezi.
Sasa nasema huyu Mama Kiokote, kama nyinyi mnakataa kusema mjamuua ila sasa mimi nasema kama litajulikana kama mmemuua, mimi sitamteteeni tena, nimeshamtetea vya kutosha.
kabisa,
Sawa, sisi tumekuelewa, tumekuelewa, lakini hatuja yaani bado tunakiri hatujafanya kitu kama hiki. Hivi kama kweli ni mchawi, kuna haja gani ya kumtafuta?
Huyu ni binadamu. Sisi hatujajua kama yeye ni mchawi, sababu hajaniloga mimi na wala hajakuloga wewe, ila ni mchawi. Sasa kama ni mchawi, kabla hajauawa tumjue kama mchawi. Kama atakuwa amekufa, amekufa kazini kwake. Lakini kwa leo tunamtafuta kwa sababu ile binadamu, serikali haijui uchawi. Sasa tunataka kuelewa kama mmemuua, tujue.
Basi mimi nafikiri hapo kiufupi na sisi tuingie kwenye msako wa kumtafuta Mama Kiokote, kila nyumba, kila kona, kila mtaa, kila pori, tumtafute ili tusaidie serikali.
kila kichaka,
Sawa sawa.
Lakini
ila likija kujulikana, mimi msinitafute tena.
Limeisha hilo. Hilo limeisha. Sisi hatujahusika bana. Basi sisi tunaomba tuondoke bana.
Asante.
Hivyo bwana, acha tuondoke.
Asante.
Sasa nimekaa naongea sana hata kipumbavu. Kile kizima hichi sasa hivi kinaongelea kuhusu Japeku. Japeku ndio mchawi. Umeelewa? Japeku anajifanya ni mkichaa, lakini yeye ndio mchawi wa hapa kijijini. Mimi napita na ondoka zangu. Endelee kukaa hapo kuelekezana ujinga ujinga wenu.
Ngoja mchawi.
Wakati Japeku tunamjua ni kichaa, wanasema mchawi vipi?
Sasa mimi wacha nikuacheni kwanza, siku nyingine nitarudi ili tumalizie hii story.
Sasa ungetupa hata jina basi.
Jina
Siku nyingine nitarudi, tutaendelea, siku zipo. Kweli msiofu.
Jamaa gani huyo?
Unajua mshikaji katuacha na fumbo, unajua wewe.
Nini?
Afu sijui lini anakuja kumalizia story yetu. Yule mlevi ndo alioharibu bwana.
Wewe. Chali sasa wewe.
Mimi nataka nije moja
Sio chizi sasa. Wewe mwitaji hapa mshuhudie kwamba yule sio chizi.
Sio chizi?
Huyu si Yokote huyu ambaye amerudi juzi tu chuo, huyu mrembo kabisa huyu.
Ndio mwenyewe huyu. Sasa kila nikwambieni bwana, yule sio chizi ya muamini. Sasa leo shuhudieni wenyewe.
Ngoja, ngoja. Wewe angalia.
Oh, hatatuumiza bwana.
Sawa Katunzi. Wewe umetoa ubandani umeleta hapa nije kumwaga ya mpuzu.
Sasa kila siku mnanibishia tu. Sasa yule
Mambo yako.
yule sio chizi.
Anakwenda mboga.
Mimi
Sasa sio chizi hapa mboga mara.
Sasa sikiliza.
nini?
Mimi bana, sikiliza, sisi tushamuona.
Bwana Katunzi, endelea na mtu wako anatumwagia
Sisi tushamuona, ngoja kwanza tuondoke. Wewe baki naye mtu wako.
Nasemaje?
Katunzi, endelea naye.
Wewe niache.
Endelea naye huyu mtu wako bwana.
Ajinga mnanibi.
Mimi usiletee hapo ajabu.
Katika watu ambao wanaongea ukweli ni watu watatu tu. Mlevi, mzee na mtoto mdogo. Huu ndio ukweli, huyu sio chizi. Msiniache hey! Ajinga hii. Haya, kuja huko.
Yaani watoto wadogo mnakuwa na mambo ya ajabu ajabu ajabu.
Yule mlevi tu, alisema lakini tukamchukulia ni muongo kutokana na pombe zake. Hizo imani za kishirikina ndo zinakufanya uwe hivyo. Hakuna cha uchizi, hakuna cha nini. Eti leo wakusoma unaishia kuwa mshirikina hivyo. Wakusoma gani anakuwa kama hivyo?
Mzee, kabla ya kufika huko, mimi nafikiri kwa nini ama huu uchawi ye amepata wapi?
Tunapoteza muda.
Mtoto mdogo kama huyu.
Aseme.
Zungumza basi bwana.
Si useme wewe, mimi ndio nitapiga hivi. Sema.
Jibu basi.
Kwa sababu mamangu alikuwa mchawi.
Umeona?
Naomba unisamehe sana. Maana mamangu ndo chanzo cha kakako wewe kupoteza maisha. Naomba unisamehe. Rafiki yangu Kiokote, naomba unisamehe kwa kila kitu kilichotokea. Naomba unisamehe sana shoga yangu.
Umefuata nini hapa? Nini kimekuleta hapa? Ina maana vitendo vyote ambavyo mmetufanyia mmeona havitoshi?